Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Niko zangu hapa Kawe jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali, na kubwa zaidi, jana Simba Sports Club wakifanya yao KMC Complex, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana. Refa, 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 heri sasi, heri sasi, heri sasi. Kaka vipi kaka?
Safi.
Uko vizuri kabisa?
Niko sawa.
Hii tangawizi eh?
Hii tangawizi.
Bwana, jana ndo nimejua maana ya ubaya ubwela jana. Tangu nimezaliwa. Jana ndo nimejua maana ya ubaya ubwela. Ile ndo ubaya ubwela ile.
Ndio yenyewe. Well, Simba njoo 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 njoo.
Kumbe ni Yanga.
Njoo.
Huyu Yanga huyu. Vipi kaka?
Fresh.
Jana ndo nimejua maana ya ubaya ubwela jana yani. Mimi ndo nimejua.
Ubaya ubwela wewe mwenyewe uliona.
Kaka, ule ndo ubaya ubwela kweli.
Ule ndo ubaya ubwela. Kwani kuna shida gani?
Bwana. Wewe unaonaje kwani jana?
Mpira ulipigwa mwingi. Mpira ulipigwa mingi lakini refa alichezesha fair. Ulisema alichezesha sijui penalty, sijui penalty zimepatikana mbili, amewanyima penalty, lakini kulikuwa hakuna penalty.
Asili zilikuwa sio penalty.
Sio penalty. Kwani Lanzimeni alikuwepo? Refa mwenyewe alikuwepo. Lanzimeni anakuonyesha kibendera wala refa kupiga filimbi. Kwa hiyo haikuwa penalty.
Kaka, hii Simba hii? Sio mchezo.
Simba yuko fresh. Unaona imetoka kuvaa medali huko, imetoka finali. Kwa hiyo tunakimbiza au vipi? Wewe mwenyewe unaona tunakimbiza. Hatupoi. Hatupoi hata siku moja.
Bana, tuendelea kuzungumza na wadau hapa. Ndugu yangu huyu amegoma kuongea kabisa. Hajui maana ya ubaya ubwela. Lakini ndo ule wa jana ubaya ubwela kaka, kama ulikuwa hujui. Bana, vipi ndugu yangu?
Kama Niko poa.
Uko vizuri? Mechi ya jana uliona?
Mechi ya jana nimeiona.
Kwa kutulia kabisa.
Yes.
Mwamuzi jana alikuwa na shida kwani?
Mwamuzi aliingia sana upande wa Simba. Mimi ni Simba.
Kiaje? Wewe ni mwana Simba. Wewe ni Simba kabisa.
Simba damu damu.
Simba kabisa.
Simba damu damu.
Ngoja ndugu. Wewe ni kabisa Simba.
Damu damu. Lakini mwamuzi alijaribu kutetea upande wa Simba, yani alipendelea upande mmoja.
Aliwabeba kwa kifupi.
Beba kiufupi.
Kwa mfano tukio gani?
Mfano tukio la kipindi cha kwanza. Na nili yule Kalabwa amemchezea yule forward. Soa. Yaani mchezo sio fair kabisa, ile ilikuwa pena ile.
Yaani wewe mwenyewe uko unaona aibu.
Mwenyewe niliona aibu ile Mimi mshabiki wa Simba, ila mimi niliona nikaona hapa refa katubeba, ile ilikuwa pena kabisa.
Shabiki wa Simba unaona aibu.
Mtu anakukabia nyuma mwanangu. Alafu anakudondosha ndani ya 18. Maamuzi sasa ile nini? Maamuzi
anafika. Mashaka na wewe kaka.
Mimi mwana Simba. Lakini siwezi nikatetea kwa sababu najua mpira. Kwa ukweli tuongee ukweli. Na uongo tuache. Huu ni boli sasa. Tuongee kisoka. Ile ilikuwa pena halali.
Yaani ile mlibebwa.
Kwanza ile tulibebwa ile.
Kipindi cha pili tena?
Kipindi cha pili walijitahidi kucheza, lakini na sisi mwalimu kwa mbinu zake tukajua kuwadhibiti na tukatoa pointi 3. Nashukuru Mungu.
Kuna faulu nyingine ilichezwa tena kipindi cha pili.
Sio faulu ile. Ile ilikuwa faulu ile ya kwanza ile ilikuwa pena ile.
ya kwanza ndio Ile ya kwanza nakubali
kabisa. Ile nakubali, ile ya pili alijirusha yule. Ile sio pena ile mwanangu.
Bwana, shabiki wa Simba akubali mziki. Kaka vipi yani? Ubaya ubwela umeuona?
Nimeuona.
Ule ndio ubaya ubwela.
Ule ndio ubaya ubwela.
Angalia sasa kule watu wakuone bwana ubaya ubwela.
Fresh tu, siwaze ndugu yangu.
Kweli Simba kweli jana walibebwa?
Simba ukisema Simba kubebwa, yaani unajua hizi timu kubwa mjomba zilivyo. So Simba tu kubebwa.
Na nani tena? Azam.
Ndio anakuambia hizi timu kubwa, sio Simba tu. Wewe mwenyewe finali umeona. Ile iliyopita.
finali
Mkubwa ni mkubwa tu. Siku zote. Mkubwa ni mkubwa tu. Ukisema umebebwa, ukisema sijui Simba kabebwa, angalia finali ile imetokea pale. Tumelalamika sana, lakini yule ndo mkubwa ameshakuwa. Kwa hiyo ni mkubwa anatumia ukubwa wake. Ndio ilivyo hivyo, mkubwa lazima atumie ukubwa wake. Alafu mpira ingia mfukoni, mpira ndo ulivyo.
Yaani mfukoni kiaje?
Mpira wa Tanzania ingia mfukoni.
Kwa Simba aliingia mfukoni?
Yanga kana jambo lake, Simba kana jambo lake, huwezi kulizuia.
Kwa hiyo jana Simba alikuwa na jambo lake?
Pointi 3 muhimu.
Kumbe.
Simba alikuwa jambo lake, pointi 3 muhimu na kazipata. Na Yanga akiwa na jambo lake, pointi 3 muhimu lazima azipate tu. Mkubwa ni mkubwa tu. Wewe una kabisa na nakwambia. Sasa unaona naweza kwambia hapa. Nusu finali ya Jumapili.
Ya Jumamosi.
Ya Jumamosi, Jumapili.
31 si Jumamosi.
Jumamosi. Kwa Jumapili wanacheza.
Tarehe 31 ni lini jamani? Toka Juma ngapi? Hebu endelea.
Jumamosi.
Jumamosi.
Inaisha mapema sana ile finali.
Simba anashinda tena?
Yule anapigwa vizuri tu. Singida haiwezi kumzuia Simba. Singida jina tu. Singida jina tu. Singida haiwezi kumzuia Simba.
Simba ni mkubwa mjomba. Yaani ndo nakwambia mimi. Ndio maana nikakutolea mfano. Fainali umeona hujaona ile?
Nimeona.
Umeiona?
Berkane.
Berkane wale. Umewaona vizuri? Simba amenyongwa hajanyongwa?
Kwani Simba alinyongwa nini?
Eh?
Alinyongwa nini?
Simba amenyongwa nini hujaona? Wewe hujaona Niambia ubaya ubwela.
Tukio gani ambalo alinyongwa?
Ndio maana kukumbushia kule. Simba amenyongwa hajanyongwa?
Kwenye tukio gani?
Rais.
Kwenye tukio gani?
Eh? Ah, fair haijachezeka. Fair haijachezeka pale. Hamna fair chezeka pale. Yaani hamna fair chezeka kimpira, hamna fair chezeka. Ndio maana nasema Afrika tunaenda wapi mpira huu? Ndio maana nakwambia aje ukileta ubaya ubwela, sisi tumhamishia huku sasa.
Bwana Mwamba anatema cheche. Bwana mzee Mwembe, jana mimi ndo nimeamini na nimeujua ubaya ubwela. Yaani mimi jana ndo nimejua tafsiri ya ubaya ubwela jana kiukweli. Hadi kocha mwenyewe Fadlu akasema ubaya ubwela.
Labda nikwambie kitu. Ukizoea vya kunyonga vya kuchinja vinakushinda. Jana vya kunyonga vya kuchinja vinakushinda.
Yaani ukizoea Ukizoea vya kunyonga
vya kuchinja vinakushinda. Soka la Tanzania mauzauza. Labda nitakwambia kitu. Jana nilikwambia Simba anashinda. Mimi ni Yanga kama mnavyoniona. Nikasema hakuna wa kumzuia. Tanzania sasa imefika sehemu hatuchezi mpira, tunalazimisha matokeo yatokee.
Yaani kiaje?
Yatokee, yani mambo yatokee kwa lazima.
Yaani kiaje sasa?
Hatuchezi mpira.
Sasa elezea.
Ina maana mechi ya jana ilikuwa kati ya Singida na referee. Umeelewa? Tukifika mahala hapo ndio maana tukienda kwenye mechi za kimataifa tunapata tabu. Tunalazimisha magoli yawe sahihi. Ifike sehemu hawa marefa njaa, mimi nasema marefa njaa wajifunze kutoka kwa Ndayiragije. Anachezesha, anapata pesa nyingi kwa sababu anafanya vizuri. Hawa watachezesha hapa hapa, watabaki na ndondondo zao. Ni shida.
Kwa mfano jana refa aliteleza wapi?
Refa kwanza Kagoma litakuwa kupewa kadi nyekundu asirudi.
Nani?
Kagoma nani yule kiungo namba 6 wa
Ngoma au Kelvin Nashon?
Kelvin Nashon. Kuna penalty shairi ambayo Singida walipata. Refa alikuwa karibu anaangalia ile tukio, lakini kwa sababu wale ni Simba na kwa sababu sio mbali, ni njaa.
mbali, Maana kuona.
Ni njaa kaka, zile ni njaa.
Kwa ile jana refa ni njaa.
Ni njaa. Nataka Watanzania wajue hawa marefa wenye njaa wanapeleka wapi soka letu. Hii ni shida. Watu wanawekeza mamilioni kwenye mpira. Angalia Singida wamewekeza wachezaji wanalipa mshahara mikubwa, gharama kubwa mataifa mbalimbali. Wanaweza kuona hili soka, halafu soka linaangaliwa duniani ujue. Wanaona haya mauzauza. Mimi naomba wabadilike.
Kuna mtu alikuwa anasema kwamba kabla ya zile penalti kutokea, Jonathan Sowah kuna faul alicheza mbaya kwa Ngoma, ilibidi apewe kadi nyekundu.
Narudia tena. Nataka marefa wasibalance mpira. Kama ni nyekundu waseme nyekundu, kama ni njano waseme njano. Tucheze mpira tupate bingwa wa haki. Tukipata bingwa wa haki tutafanya vizuri kimataifa. Lakini hii janja janja ni shida.
Simba wanauliza hivi, sasa je, mtacheza hamchezi?
Tumeamua moja kwa moja na dhamira yetu ni moja. Hatuchezi mechi kwa sababu hata tusipocheza tunashiriki klabu bingwa. Sasa hivi tumejikita kwenye usajili, tunataka kucheza klabu bingwa kwa mafanikio makubwa. Kwa sababu lengo lao ni kombe, wana hamu nalo, muda mrefu wamelimisi. Tutawachia wachukue. Kwa TFF wawape. Wawazawadie kaka. Sasa unaona wanazawadiwa?
Ila Simba jana kanyongwa na yeye.
Wapi kanyongwa?
Si kadi nyekundu ile.
Kaka, kadi nyekundu ni ya haki. Ila kutoka kadi ya nyekundu kwa
maana kwa mfano ile kadi nyekundu ingetoka kwa Soa, Soa singechezewa faulu.
Tunataka itoke.
Ndio refa hajatoa.
Ndio maana aliwapa goli la bure, alijua alichokifanya.
Ile goli ni la bure.
Fadhila. Si umenielewa? Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu kwanza nimechukia. Mwandishi ondoka. Nimechukia kwa sababu watu wanafanya vitu vya ajabu. Hatutaki marefa wa njanja, marefa wa mauzauza. Tanzania soka la mauzauza. Big up. Nawapa saluti.
Basi tarehe 15 mpeleke timu.
Sisi hatupeleki timu, tunawapa ubingwa.
Kwa nini?
Shida.
Yaani unajua inaonekana kama mnaogopa.
Tunawapa ubingwa, wana hamu nao. Sasa ubingwa gani hata huku wanabebwa? Wewe umeona? Yale mauzauza ya nini sasa?
Nyinyi ndio mlifurahia fainali ya juzi mkisema refa uliko vizuri.
Aha. Nasema hivi, hata hivi nimefurahi. Nimefurahi Watanzania wanaona. Yaani wenye akili wanaona, ila watamunyamunya tu. Mimi nasema penye nyekundu nitasema nyekundu. Sawa? Tanzania si wanaona? Maana hata kama wewe ni mshabiki, mimi mshabiki wa Yanga, Yanga ikibebwa najua kabisa hapa tumebebwa. Ila kama sio mtu wa soka utatetea ujinga.
Kwa hiyo hapo nitafute shabiki wa Simba nimuulize, je, jana vipi? Tumuulize yule pale ndugu yetu.
Kauliza swali. Yule refa aliyechezesha Zanzibar mbaya sana. Kwa sababu alitoa kadi nyekundu wapi? Upande wao. Kwa sababu aliwanyima goli la offside. Sawa? Lakini refa wa jana, mtu wa Simba ukimtafuta Atakwambia refa alicheza vizuri na atakwambia ubaya ubwela. Yaani kwa ubaya ubwela.
Naomba usiondoke.
Tanzania tunasifia ujinga.
Naomba usiondoke, nimuulize tu pale usikie.
Kamuulize.
Nimuulize huyu hapa ndugu yangu kwamba je, jana refa Elisasi alichezesha vizuri?
Alichezesha mchezo vizuri, kiukweli alichezesha mchezo vizuri. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea ndo unapoadhibiwa. Hakuna mtu akwambia kwamba walibebwa wala sijui refa nini. Wenyewe ndo wanachezesha, wenyewe ndo walicheza. Sisi hapa tulicheza mpira na tuliweza kushinda matokeo vizuri. Sasa anza kusema refa refa. Wenyewe ndo wanaendaga na matokeo uwanjani kwamba wanategemea refa. Sisi hatutegemei refa. Mpira unachezwa, mpira unatembea kama kawaida yeye.
Kwa zile penalti wanazosema wale wanadai sio penalti halali.
Ah, sio penalti halali. Sisi ingewekwa kati, Alijidondosha.
Alijidondosha. Sasa kama alijidondosha silibidi ampe kadi ya njano.
Unajua, sikiza nikwambie kitu.
Yaani ni hivi, ukijidondosha unapewa kadi ya njano. Kajidondosha mara mbili. Kwa nini hajapewa kadi ya njano?
Hapana, alifanya fair play. Si ni timu kubwa hii. Simba ni timu kubwa, kwa kwamba aliangalia tu kwamba kuangalia nini. Lakini kikubwa watu wasiseme kwamba Yanga hana lolote, wanatuogopa.
Yanga na
Tukutana tunawapakia mkongo, wewe waache tu hao.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wewe. Kama kawaida
Bana ndugu yangu
Yanga ni timu kubwa sana. Yanga ni timu kubwa sana.
Njoo samani, sogea samani kidogo. Sogea kwa hapa ili awe anakuona hapa. Ili unavyozungumza
unaposema ubao ubwela, tunahitaji msimu huu uchukue makombe yote. Kwa sababu ubao ubwela it means uchukue kombe la Muungano Yanga tumebeba. Uchukue kombe la CRDB Cup. Uchukue kombe la Community Shield ambao ni kombe ambao tulilichukua sisi. Kwa ubao ubwela rafiki yangu, kombe msimu unaisha una kombe hata moja. Alafu nataka utafsiri maana ya ubao ubwela. Utafsiri maana ya ubao ubwela. Kwa sababu maskini ya Mungu.